Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu Waislamu na wananchi wote Tanzania ambao mnaoshuhudia hapa katika taarifa hii ambayo tutataka kuitoa inayohusiana na masikitiko na huzuni kubwa juu ya janga la moto lililotokea huko Bukoba kunako tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2020, nilipokea taarifa za masikitiko na za kuhuzunisha kutoka mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa, zinazohusu tukio la janga la moto katika shule ya msingi ya Biyamungu inayomilikiwa na Bwana Abdul Adam Rushagama. Baada ya kupokea taarifa hiyo, nilituma ujumbe wa viongozi wa BAKWATA mkoa wa Kagera ukiongozwa na katibu wa mkoa Bwana Abdul Malik Mwinjage na mjumbe wa halmashauri kuu taifa Abdul Said Ndengeza pamoja na mjumbe wa halmashauri ya mkoa Sheikh Fakhruddin Mustafa Khalid, chini ya usimamizi wa Sheikh wa mkoa Sheikh Harun Kichwabuta, ambao walithibitishia taarifa hizi. Hivyo basi, natoa pole kwa mkuu wa shule ya msingi ya Biyamungu na wazazi waliofelewa na watoto wao na wale ambao waliojeruhiwa katika ajali hiyo, na haswa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli, lakini na waziri wa elimu na mkuu wa mkoa wa Kagera na shekhe wa mkoa wa Kagera na mmiliki wa shule Bwana Abdul Adam Rushagama, na wote tulioguswa na janga hili lililosababisha vifo vya watoto 10 na majeruhi kadhaa. Mwenyezi Mungu awafinikize watoto wetu hao na rehema zake na ajalie kuwa ni vitangulizi vyema kwa wazazi wao, na wale waliojeruhiwa ambao bado wako hospitali, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaponeshe kwa haraka. Kutokana na mfululizo wa matukio haya ya kuungua mashule mbalimbali hapa nchini, natoa maagizo na maelekezo kwa wamiliki wote wa shule na viongozi wao kuimarisha ulinzi ndani ya mashule na kuchukua tahadhari za kina. Aidha, kuimarisha miundombinu ya mashule ikiwemo mifumo ya umeme, shule kuwa na uzio na vifaa vya zimamoto na kadhalika. Aidha, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania linaendelea kusubiri taarifa rasmi ya vyombo vya usalama kuhusu matukio haya. Nawaomba Waislamu wote na wananchi kwa ujumla kuendelea kuwa na subira katika kipindi chote hiki. Pia na wanasihi Waislamu na wananchi wote kwa ujumla kuendelea kuilea amani tuliyotunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu waliyut tawfiq.